Taasisi ya kwanza kabisa kuwa duniani baada ya uumbaji ni ndoa. Mungu aliiweka kwa kusudi jema sana, ikiwemo kuzaa na kuongezeka. Ndoa hii ni baina ya mume na mke, lakini kadri miaka inavyozidi kusonga, ndoa imekumbwa na changamoto si haba, huku watoto wakiwa waathiriwa wakuu wa mvutano baina ya wawili waliokuwa wamependana. Hivyo ndivyo ilivyotukia kwake Grace Juma, ambaye sasa anawalea watoto wake watano pasina baba. Kwa mujibu wa Grace, elimu yake ndogo ndiyo hasa iliyochochea mzozo baina yake na mumewe. Kibaya zaidi ni kuwa mbali na kuishi na mumewe kwa zaidi ya miaka 5, kamwe hakujua chimbuko la mwanamme aliyeishi naye, yaani kijijini kwao au hata watu wake. Kulikoni? Na kusijumuika nami katika Doa ya Ndoa kwenye makala Jamii Yetu.
Before nijifungue hapo awali, tulikuwa tunakaa na mzee, lakini changamoto zilikuwa mingi za kifamilia. Watu wa kwao hawakutaka kukaa na mtu mwenye hajasoma sana kama kijana wao, na kijana mwenyewe alikuwa orphan, alilelewa na auntie, lakini auntie sasa ndo mwenye alikuwa mwenye vita mingi, alafu tena kufanya ugomvi mingi. Mara kwa mara tungeshinda tunabishana, kupigana. Sasa haikuwa kazi rahisi. Ikafika mahali ikakuwa vita ya pande zote mbili, auntie anakuja anavuruga mpaka mzazi mahali penye yako. Sasa nikaonelea hii mimi sitawezana nayo, itabidi ndo sisi wote tukae na amani, itabidi nijiondoe. But before nijiondoe, nilikuwa already nishapata ujauzito, nikatoka. Since nitoke sijaisikia kutoka kwa kijana mwenyewe mpaka leo hii, na hata nikijaribu kusema ati nitampigia simu huwa haiendi through, ni mteja. Lakini watu wa kwao naye hata si ati tulikuwa tunaongea nao hivyo sana juu kama vile ningekuwa nikiongea na kijana yao. Sasa ilikuwa ni kidogo kidogo tu, ikafika mahali ikabidi nikiona mtu amekuja kuniuliza maneno mingi, naona ni kama huyu pia amekuja kupeleleza ni wapi naishi, waende walete anti mwenyewe akuje avuruge. Ikabidi saa nimeamua ya kabisa, itabidi nimekaa peke yangu. Sasa wakati niliamua kukaa peke yangu, changamoto pia zilikuwa mingi juu mara mingi ningepata pia nyumba wenyewe inaitisha, hosi pia inaitisha, chakula. Nikang'ang'ana tu hadi wakati nilijifungua. Though kujifungua haikuwa kibarua rahisi juu wakati nilikuwa nikienda clinic sikuambiwa ati watoto ni watatu, lakini sasa siku ya kwenda kujifungua ndo daktari akaniambia hapana, hawa watoto hawezi kuwa mmoja, sasa itabidi umengojea uende upigwe picha ama ungojee mtu wa picha akuje huku juu tuone. But before mtu wa picha akuje, nilienda hiyo side ingine kajaribu kupigwa picha nikarudi, lakini waliniitia tena madaktari wengine wakuje wa confirm, ndo wakaniambia watoto hata labda hata si watatu, labda hata ni wengi. Sasa hapo ndo kwenye mstuko ilianza, nikastuka kabisa, nikashindwa nitafanya aje. Mpaka ile yenye daktari sasa alikuwa akiniongelesha mimi tu nilikuwa namwangalia. Ikafika wakati wa kujifungua, nikafaulu nikajifungua vizuri, lakini mmoja tu ndo labda angebaki, angekwama. Sijui alifanya aje, kafaulu akatoka. But nilirudi nikanyamaza for around 6 hours. Nilijistukia usiku kama ndo nimeamka, nikaambiwa, ndo akajaribu kuniuliza bado unajua uko na watoto watatu, lakini sikuwa nikiwaongelesha bado, juu hata singewaona juu singe respond kitu yoyote juu damu ilikuwa imeisha kabisa kwa mwili. Nilifaulu nikakaa for 4 days, though corona ilikuwa imeingia, hata hakuna mtu mwenye angekuja kukuona. Sasa nikakaa hizo siku 4, wakaniambia itabidi umetafuta discharge urudi nyumbani Ndio ujue venye utakula kula. Though roho yangu ya kwenda home haikukuwa hapo juu bado nilikuwa napiga mahesabu, hata wakisema niende home nikakae chini nikule kule, naenda kukula nini? Lakini ikabidi tu nimekaa hizo siku 4, ikabidi nimetoka nikarudi nyumbani. Nyumbani naye nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili lazima kufuliwe, ikabidi nimeng'ang'ana, though nilikuwa najivurutia juu bado damu haikuwa kwa mwili na nilikosa damu huko. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, though sikuona mtu mwenye ana respond hata kuja kutembelea, kufua, kufanya nini. Ikafika mahali nikalemewa kabisa. Sasa hapo ndo penye majirani waliingilia kati, wakakuja kuanza kunisaidia wamoja wamoja. Mmoja akikuja anaenda anaambia mwenzake, mwenzake pia anakuja pia anaenda anaelezea mwenzake, hivyo hivyo. Nikang'ang'ana mpaka saa hizi nazidi tu bado kung'ang'ana juu haijakuwa kibarua rahisi. Saa zingine upate mwenye nyumba anakuongelesha vibaya, maji pia inaleta shida, upate saa zingine inabidi unanunua, na hata ukisema ununue haitoshi. Watoto pia wanataka kukula, kama saizi kabisa kilo yao iko chini kabisa kulingana na wamefikisha mwaka, lakini bado kilo iko chini kabisa. Mpaka last month wakati niliwapeleka hospitali, daktari aliniambia kiendelea hivi itabidi umewabeba wote mrudi hospitali waongezewe kenye wataongezewa, at least ndo tuone kama hiyo kilo yao itarudi vizuri. Lakini bado tunapambana tu, na hope pia Mungu atazidi kunipea nguvu nizidi kung'ang'ana nao.
Nilijua Grace through a Facebook post last year. Kuna wakati tumekuwa na, wakati corona ilianza, kuna wakati tuliambiwa kulikuwa na lockdown, lakini watu walikuwa na shida sana. Nakumbuka kuna mtu alipost, one of the Nakuru County moms, akasema watu wasaidiane na ujue vile jirani yako yuko, lakini usitoke nje ya your estate. So mtu alikuwa anaandika kama jirani yako ako na shida, unaandika mimi niko mahali fulani, niko na jirani ako na shida fulani. So one of the post, one of the comment ikani capture. Apata kuna one of the lady alikuwa ameandika kuna mama ako na watoto watatu na ako na wengine wawili na wale watoto ni wachanga na ako na shida. So kumekuwa na a lot of scams. Nikasema nitasaidia huyo mama, lakini mimi mwenyewe ndio nitajipeleka. Nakumbuka hiyo wakati hakuna kazi tulikuwa tunafanya, so we were very idle. Kutoka kwangu na kuangalia destination yenye huyu mama alikuwa anakaa haikukuwa mbali. Nikaamka one Sunday, nikajitayarisha nikiwa peke yangu, nikaenda mpaka huko. Wakati nilienda, I thought tu ni vile venye maybe ni vile tu kuwa na kazi, unasema leo sina unga, but the situation was bad kwa sababu nilipata huyu mama hata chakula hana. So hata nilitoka nje kwanza kwa sababu nilishindwa hata ndamwambia nini, because I was even embarrassed. Mi nilikuja kuangalia ndio nilikuwa nakuja kwa confirm, sikuwa nakuja kumsaidia wakati huo, nilikuwa nataka ni confirm ndio nijue ni nini tutaleta. So wakati nilikuja nikapata hawa watoto walikuwa na 3 months, they were so little. Nilistuka kwa sababu kitu ya kwanza mimi niko na watoto wawili, mimi ni mzazi. Wakati huo mimi niko na mtu, niko na a lot of support, but still unakaa unakosa chakula. Nilikaa nikafikiria mambo ya huyu mama, nikarudi nyumbani, nikaenda nikaongea na majirani wale walikuwa karibu. Nikakuja tukiwa wamama wanne na one guy pia alikuwa ameona, cause nirudi pale kwa hiyo account, nikapost picha za huyu mama zile nilimchukua hiyo siku, nikazipost under my comment and we got a lot of support. Ukakuwa na wale watu walikubali kuandamana na sisi.
Hiyo siku ndio tulienda tukapata mahali alikuwa anakaa, mpaka nyumba yenyewe ilikuwa inanyesha. Hakuwa mpaka na manguo za watoto, baby shawls. Saa tuka go around the neighborhood tukimsanyia manguo, baby shawls, blankets na unga, ndio tukamletea. So kutoka hiyo wakati nimekuwa nikifanya, maybe wengine walichoka along the way, but hiyo situation sijui ni kwa nini ilini hit that much. Nikaanza kufanya campaign ya kutafutia huyu mama chakula. Within that my campaign ndio tumekuwa tukifanya a lot of networking. Mtu akitoka hapa anaenda to another friend anamwambia. So that networking imetufikisha hapa. So through that networking ndio tulipata one guy from Narok anaitwa Mugo. Aliona pia my comment on Facebook aka reach out. Wakati alikuja, mi nilikuwa nangoja mtu akikuja simwambii maneno mingi. Ukifika kwa Grace, ukiona vile yako, hiyo ndio ilikuwa inapea mtu motisha ya kutafuta tena wengine. So tumekuwa tukihelp around kumlipia nyumba, tumekuwa tukitafutia yeye chakula, tumekuwa tukimsupport kupeleka hawa watoto hospitali. Yeah. Up to now wakati tumekuja tukameet Mrs. Muli na team ya Prestige Sacco Nakuru wamekuwa msaada kwake, cause wamekuwa wakikuja hapa, pia wamekuwa wakitutafutia support ya chakula, na hizo ndio chakula zenye saizi nasimamia Grace.
Somebody forwarded something from the Facebook kuhusu huyu madama, na kwa hakika nikapata hiyo mzigo na nikatembelea mpaka pahali alikuwa anaishi pale Lakeview, na ndiposa nikaona kabisa huyu mama ako na hitaji, na nikaweza I decided to own the problem na nikaichukulia tu by the grace of God na mzigo.
Kwa hivyo ina maana kwamba uliamua kujitoa mwenyewe kwenye hiyo ndoa yako ama vipi?
Before niamue kutoka huko, ilikuwa ni vurugu kubwa kabisa juu hata yeye aliamua kuenda. Sasa singebaki pale hivyo na nyumba ya wenyewe lazima ilipwe. Sasa yeye alitoka akaenda, sijajua ameenda wapi. Ikabidi pia mimi nimebeba kenye naweza beba, hizo vitu zingine sikutaka kujua penye zitaenda. Juu mwenye nyumba kama alizibeba sielewagi mpaka saa hizi juu sijaizifuata hata.
Hata kama haukuwa na maelewano mazuri na mumeo, vipi kuhusu familia yake? Maana lazima atakuwa na ndugu, wazazi na jamaa zake wengi tu. Mbona haukwenda kwa familia yake kuwaeleza?
Familia naye aliniambia wakati nilimuuliza kuhusu watu wa kwao, yeye aliniambia yeye anaga familia. Familia yake ni auntie yake na auntie yake hamwamini na haezi mtrust.
Unaweza kujiweka kwenye hii hali anayopitia Grace Juma. Umeolewa na mume hakutambulishi kwa familia, ila anakwambia tu kwamba yeye ni yatima, yaani hana ndugu wala wazazi. Tunaenda pumziko fupi, hatimaye tutarejea baada ya mwendo si mrefu, tuendelee kujua zaidi nini kilijiri hadi sasa.